Na watu wote. Sisi tumetengwa na sisi mbingu za Mungu zinatutegemea. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema mbingu za Mungu zinakutegemea wewe mteule, zinakutegemea wewe uliyeitwa kwa jina la Bwana. Haleluya. Mimi niko hapa, Mungu ananitegemea kuleta wokovu ama kuleta uzima, kuleta amani hapa kwa taifa hili la Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Na leo nataka nizungumzie sana majukumu ya kanisa kwa taifa. Bwana apewe sifa. Kuna majukumu yamepeanwa kanisa. Ijapo serikali iko na iko na uongozi, ijapo serikali iko na rais, ijapo serikali iko na majeshi, serikali iko na wakuu wa majeshi, serikali iko kabisa na silaha, iko na vifaru, iko na ndege za vita, iko na serikali iko na kila kitu. Lakini wakati mwingine inafika serikali hizo vitu hazitasaidia. Kinachosaidia ni mtu anaitwa kanisa. Tujipigie makofi maana unahitajika na serikali. Amen. Nataka niseme kanisa inafika mahali vifaru vipo lakini havifanyi chochote. Ndege zipo lakini hazifanyi chochote. Chochote kipo cha serikali kutumia kujisaidia mahali, lakini wanakwama na wanahitaji mtu anaitwa mteule wa Mungu. Amen. Naomba mtu wa Mungu nielewe. Ujumbe Mungu amenipatia niulete, na ninaamini ya kwamba tukiupokea kanisa la Kinani kuna vile tuna uwezo wa kusaidia nchi yetu ya Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuangalie kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza mlango wa 2. Ule wa Mungu una uwezo wa kushikilia serikali na ukaisimamisha na isianguke. Sisi kanisa ni watu wa muhimu sana kwa taifa la Kenya. Sisi wateule ni watu wa muhimu kabisa kwa hii nchi ya Kenya. Na tusipojijua taifa, tutatumiwa na adui kiasi kwamba tutajigeuza, badala ya kutumika kuponya taifa, tutalipiga taifa, na likibomoka na sisi tutabomoka hapo ndani pamoja na taifa. Haleluya. Biblia imesema maombi ya mtu asiye haki kwake ni machukizo. Sasa ni kumaanisha hata mlevi hawezi kuomba, hata mvuta bangi hawezi kuomba, hata msherati hawezi kuomba, na hata akiomba ni kama kupiga makelele mbele za Mungu, haiendi. Lakini kuna mtu ametengwa, kuna mtu amechaguliwa, kuna mtu ametendewa, amefanyiwa mambo ndani yake na Mungu na akapewa nafasi na kibali na ruhusa. Akiomba Mungu anakuja. Haleluya. Wewe umetengwa kwa taifa la Kenya kwamba ukifanya maombezi, ukifanya dua, haleluya, ukileta shukrani zako kwa Mungu, Mungu anasikia na Mungu anakuja kufanya mambo makubwa ya kuinua na kuponya hata taifa. Mtu wa Mungu, naomba nisikie leo asubuhi, leo mchana huu, sisi Kinani tunafurahia, tunaweza kuinua mikono, tumeketi kwa viti tukisema Yesu ni Bwana na tunashangilia, hatuna shida. Hata wengine tunaulizana, mbona shule isifunguliwe mahali pengine, maana kwetu hakuna shida. Lakini nchi ya Kenya imeyumba, nchi ya Kenya imekosa amani. Kuna watu, jana nimesikia mtu akisema, mzee anasema, sikujua, sikuwaza maisha yangu, kuna siku ningeacha kitanda nilale kwa sakafu. Kwa nini? Nchi inafika ya kawaida. Bwana apewe sifa. Nimetumwa niseme na kanisa, na ninaamini kanisa la Kinani Mungu lisikia. Hata kama lijulikani sana katika mipaka ya Kenya, hata kama lijulikani, hata kama ni kaunti halijui vizuri, lakini sisi najua ya kwamba Mungu wa mbinguni husikia watu wa Kinani wakiomba. Na vitu haviwezi kuzuilika na vimetokea, lakini watu wa kuzuia, haleluya. Nasema si vifaru vya Kenya, si ndege za vita za Kenya. Nasema watu wa kuzuia vitu kama hivi visiendelee, watu wa kukwamisha visiendelee, ni watu wanaitwa kanisa la Bwana.
Mtu wa Mungu, na nimewekwa hapa na Mungu nisaidie kanisa la Kristo. Sisi tumechaguliwa, si wakati wetu wa kuzungumza juu ya viongozi ubaya. Badala yake amri ya Mungu inasema sisi tunahitajika tufanye dua na maombezi kwa hao wafalme. Amen. Kama kukiharibika kwa mfalme, wewe ndio chanzo, maana umekataa kumwombea. Kiongozi akienda akichanganyikiwa, mtu wa kumsaidia atoke hapo ni mwokovu mteule. Bwana apewe sifa. Wewe unafikiria sasa rais wako wapi? Wewe unafikiria rais akili yake iko wapi? Huyu mtu wa Mungu amechanganyikiwa. Na si kwamba amechanganyikiwa wazimu, amechanganyikiwa atafanyaje? Akiona Wakenya wanabebwa na maji, nchi imejaa kila mahali, unaonyeshwa ndege inapita juu inachukua picha, ni kama nchi yote imefurika maji. Na unauliza hao watu walikuwa hapa ndani wameenda wapi? Wewe ukila sima, kuna wengine wameshindwa kula sima. Haleluya. Na kanisa si wakati wa lawama, si wakati wa kusema, ni wakati wa kumlingana Mungu. Ni wakati wa kanisa kupeleka magoti sakafuni. Wewe ambaye hujafurikiwa na maji, ni wakati unaweza kuomba. Huyu mwingine hawezi kuomba. Kuna watu leo hawako ibada, kuna watu leo hawako kanisani. Si kwamba walikuwa sisi kuabudu, lakini wataabudu wapi? Na huko kanisa limeenda na maji. Sisi kinani tupo, tunaweza kupiga magoti tumwambie Jehova tusamehe. Jehova tuombe utukumbuke, ponya nchi yetu Bwana. Pale imefika, hakuna mwingine wa kutusaidia. Vifaru viko huko haviwezi kufanya kazi, ndege haziwezi kufanya kazi, hakuna. Juzi nasikia askari polisi ameenda kusaidia, naye akaenda. Wewe unafikiri mchezo? Hii haina cha polisi, haina mwanajeshi, inahitaji mtu wa Mungu. Nasema inakuhitaji na hii inahitaji kanisa. Hii inahitaji kanisa la Mungu, inahitaji kanisa lisimame. Si wakati kanisa wa sisi kusimama na kusema ubaya wa wafalme, ni wakati wa kusimama na tuite Mungu. Sisi kanisa kuna vile tumeunganishwa na mbingu za Mungu. Majukumu ya kanisa ni kuomba, majukumu ya kanisa ni kumwita Baba. Tuko hapa Kinani, tusitulie watu wa Mungu, tuombe. Watu wenye mamlaka, viongozi kama marais, viongozi kama magavana, viongozi kama maseneta, viongozi kama mawomen, hao viongozi wanahitaji maombi ya kanisa. Hawa viongozi hawawezi, wameshindwa, wanafika mahali wanakwama. Wao unafikiria watu wanashindwa mshahara miezi na miezi hawalipi, kwani ni nini? Haleluya! Kwa nini hawalipi? Ili wafanye hivyo, wanahitaji mtu mmoja, wawili, watatu, waende magotini waseme, Bwana, twakataa roho ya mateso katika nchi yetu ya Kenya. Kwa nini mume wangu afanye kazi asilipwe? Kwa nini mtoto wangu afanye kazi asilipwe? Nakataa roho ya mateso. Ni mtu anahitajika, si vifaru, si ndege za vita. Hapo ndio niulize, hebu niulize, hebu fikiria. Yaani unafikiriaje kama si kanisa tuombe? Wewe unafikiriaje mkuu wa majeshi na uongozi wake mzima hivi, ile ndege inawaangusha, inawaua? Tena si ndege helikopta za kawaida, ya kijeshi. Wapendwa, kanisa lahitajika. Wacha kulala usingizi, mtu wa Mungu, ombea taifa lako. Kama wapenda Kenya, wacha kulala. Wewe unaweza kusema sasa wewe shida yako shababika na serikali yote. Nasema bila serikali kusimama, hata sisi hapa hatuwezi kukaa kwa hizi viti. Kwani wenzetu kwa mafuriko wamekosa kwenda kwa ibada, kwani dhambi gani wamefanya? Hawajafanya dhambi yoyote, hawajafanya makosa, lakini angalia hali vile imekaa kwao. Msivune mlima hii ya Taita. Kwani sio wanabomoka na milima, wanaoa na milima. Haleluya. Kanisa la Kristo limekuja kuhimiza kanisa kuomba. Wacheni mchezo tunafanya ya kuja ibada mara moja kwa wiki. Wewe unakuja ibada Jumapili mpaka Jumapili nyingine ndio unakuja ibada. Yaani kanisa unaona nyumba ya maabudu Jumapili mpaka Jumapili. Toka kwa hiyo takataka hiyo. Tunahitaji Mungu wa mbinguni. Inatufundisha nini? Kazi zetu ni bure kama tutamleta Mungu karibu na sisi.
Nchi jamani. Nauliza nani aponye Kenya kama sisi si wateule? Na mimi naamini Mungu ambaye anasikia maombi, watu wa Kinani wakiomba, Mungu anasikia. Hata leo nimefurahia Mungu, nikamshangilia Mungu sana. Mimi nimemshangilia Mungu sana. Tena nimesikia mtu anasema kimbunga kinakuja kinaitwa si nini? Kile Mungu anaita nini? Idai si idai si shetani gani idai. Kashiriki mambo idai. Lakini kimetisha nchi. Hata Tanzania kule wametetemeka. Nchi hizi zote zimetetemeka. Maana wanasema hiyo idai inakuja, inapiga mpaka bahari, ina kimbunga. Haleluya. Lakini niliposoma neno la Mungu, nikasikia neno linasaidia, nikaingia maombi, nikasema Mungu, hiyo kidaya na ipotee isionekane. Leo siku amesema inaisha nguvu, nikasema maombi yangu yamesikia. Kwa lazima maombi ya mtu mwingine. Si lazima maombi, ninajiamini mimi kama mimi. Na wewe ujiamini kama wewe. Tukienda mbele za Mungu tumwambie hii hatutaki, nataka hii Baba. Hatutaki hii, nataka hii. Maana sisi na mbingu tumeshikanishwa. Sisi na mbingu tuko pamoja. Mungu wa mbinguni akishuka anatazama mwenye haki. Na mwenye haki yuko wapi? Yuko Kinani. Haleluya. Ile ghorofa imesimama juu. Hata si mawe mengine ni vikokoto vidogo vidogo. Lakini vinafungiwa kabox, alafu naletwa pamoja hivyo vikokoto hivyo. Vinawekwa hapo ndani, vinawekwa, vinawekwa, vinajazana na chuma hapo ndani, alafu ghorofa inasimama. Taifa haliwezi kusimama mpaka huku hawa mabinti hawa wasipolishika. Serikali imechanganyikiwa. Rais wetu amefika mahali hivi hawezi. Hawezi. Anahitaji msaada wa kanisa. Na si watu wakubwa, si wenye vitambi, si wale wanawake kushinda saluni. Ni wewe mama tu hivi hivi, hata hujui saluni ni wapi, hata hujui kutengeneza saluni hujui. Yaani wewe hujui chochote, lakini watu wa magoti. Hata mtu anaambia gari yake limeenda na gari itakuwa saa ngapi? Maji yamebeba gari yake mpaka saa ngapi? Baada yake analaumu tu, oh, kungefanywa drainage gani? Hiyo mafuriko drainage zingesaidia nini? Alaumu tu vitu ambavyo hazingesaidia. Maana kitu kimetokea kinataka kurudisha watu mahali. Na mtu anataka kurudishwa ni kanisa la Mungu lirudi kwa nafasi. Na mimi nimetuma hata nimwambia Mungu leo aruhusu ujumbe uenee makanisa tu watu wamlilie Mungu. Na mimi tu Mungu amefanya. Haleluya. Haleluya. Na maneno ya mahubiri ningetamani tungekuwa na watu wa kushika vitu watupe kwa mtandao, na mimi ingekuwa leo hivi kabisa watu wasikie taifa linahitaji Mungu, halihitaji vifaru, linahitaji Mungu, halihitaji ndege za vita, linahitaji Mungu. Jamani, ni kina nani wajiponye bwana? Watu wameenda maboti, mashua, wanakwenda kusaidia watu, wanakwenda na mafuriko, hata nyinyi pia mnaenda. Wewe wacha kucheza bwana. Tunahitajika maombi. Hebu mtu mwepesi asome kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 kifungu cha 12 kuanzia pale.
Sikia mteule, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina, ikiwa watu niliowaokoa, ikiwa watu nimewaleta kwa wokovu, watajinyenyekesha, haleluya, na watubu dhambi na makosa yao. Kuna makosa yamefanywa na watu hata hawataki kutubu, lakini wewe mlokole unaweza kusimama mbele za Mungu na ukatubu kwa niaba yao. Mungu anasema wakifanya hivyo nitasikia kutoka mbinguni. Haleluya. Hii nchi inahitaji watu waombe ili Mungu ashuke na aponye nchi. Haleluya. Leo hapa kuna watu wamekwama, safari zimekwama. Yaani unashangaa mtu yuko katikati hapa, kule ni maji, huku ni maji, yaani hata utashindwa huyu mtu jamani afanye nini? Mnajua nikieleza hivi, nikizungumza hivi, ni vile uelewi, maana uko hapo ndani. Ujumbe huu ningehubiri pale kwa wale watu sahihi, wangekuwa magotini. Hii nchi inahitaji watu waombe ili Mungu ashuke na aponye nchi. Haleluya. Leo hapa kuna watu wamekwama, safari zimekwama. Yaani unashangaa mtu yuko katikati hapa, kule ni maji, huku ni maji, yaani hata utashindwa huyu mtu jamani afanye nini?
Sasa hivi nikizungumza hivi ni vile huelewi, maana uko hapo ndani. Ujumbe huu ningehubiri pale kwa wale watu sahihi, wangekuwa magotini. Hebu nimalize na hii.
Habakuki anasema hivi katika Habakuki mlango wa 2 na kifungu kile cha kwanza. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Habakuki anaeleza kusema hivi, mimi sio sisi, mimi nitasimama katika zamu yangu. Habakuki akajitambua kwamba yeye si mtu wa kawaida, kwamba yeye ni mtu wa kutegemewa, na ili awe na uwezo wa kutegemewa na kufanya chochote, haleluya, lazima ajitolee, asimame kwa nafasi. Yawezekana kanisa la Mungu tumekosea mahali kwa kuto kusimama kwa nafasi, ndio tukaruhusu mafuriko ya tupige. Yawezekana taifa letu limekosa Habakuki leo wa kusimama kwa nafasi. Kina Habakuki wameondoka kwa nafasi zao. Anasema mtu wa Mungu, nitasimama kwa zamu yangu, nitajiweka juu ya kinara. Habakuki anasema mimi nitakaa kwenye kinara, maana hapa kuko salama, hapa kuko sawa, hapa nisipokaa kwa nafasi nchi yangu itaharibika. Ni nani mama atasema kwa sababu ya nchi ya Kenya nitajinyima, kwa sababu ya nchi ya Kenya nitapunguza masaa ya kulala? Wewe wajifanya kazi, wenzako wamekwama hawafanyi kazi. Kuna wenzako wameshindwa kufanya kazi tangu juzi mpaka leo. Haleluya. Wewe wasema kulala, kuna wenzangu hawajaonja usingizi. Kulala ni maji. Maji yamefika hapo, talala wapi sasa? Wewe unatembea uko ndani ya maji. Vitanda vimeenda zamani na maji. Magodoro yalienda zamani na maji. Masufuria yalienda zamani na maji. Hata wakilia serikali wasaidie, hawana chochote. Wajibu na nyumba yako. Za wenzako zimebomoka. Haleluya. Na si kwamba walikosea, lakini umebaki mtu wa Mungu. Unaweza kusimama kwa nafasi. Unaweza kusimama kwa nafasi. Unaweza kupanda juu ya kinara. Ukamwambia Baba nimekuja. Baba nimekuja nikuombe. Baba nimekuja nikulilie. Angaa tokwa na machozi. Sufuria zako ziko nyumbani, lakini tokwa na machozi, maana za mpendwa mwingine zimeenda kule. Wewe umelala kitandani, shuka kwa hicho kitanda, shiriki na wengine kulala chini, maana wao wamefurikiwa. Wewe unalala tu kwa sababu ya kumwita Mungu. Hili taifa la Kenya wapendwa, si vifaru, si vifaru vya Kenya, havitusaidii, haviwezi kusaidia. Lomia na achana naye. Mtu wa Mungu, nafasi yako ni magoti. Nasema mtu wa Mungu, nafasi yako ni magoti. Na ujumbe Mungu amenipatia, na mimi kuna mchungaji mahali amekoseshwa amani kama mimi, na amepeana ujumbe huu. Habakuki anasema si kwamba analazimishwa kwenda, si kwamba anapandishwa kwa kinara, anasema nitajiweka. Yaani mwenyewe anajiweka. Na mwenye kujiweka kwa kinara huhatarisha maisha. Maana maadui akitokea kule wanamuona yeye kama yeye anavyoona wao. Kwa hivyo kama ni guruneti ya kwanza inatumwa kwake kwanza, ndipo wale wengine wavamiwe. Lakini anasema nitajiweka kwa kinara. Mpendwa, maombi si rahisi. Nasema maombi si rahisi. Kusema unaomba haiwi rahisi.
Unahitaji kujitolea. Kuacha usingizi si rahisi, unahitaji kujitolea. Kufunga na kuomba si rahisi, inahitajika ukaze moyo konde useme nitaenda. Mbona unahitaji watu wa kuomba? Na watu wa kuomba si wale walevi, si wale wavuta bangi, si wale hapana, wanaomba ni waliounganishwa na Mungu. Anasema ikiwa watu wangu. Haleluya. Omba kwa ajili ya Kenya. Omba.
Kwa ajili ya rais. Omba kwa ajili ya serikali yetu. Omba tu, omba. Yaani mtu watu kumwambia Mungu, rais, rais Bwana, kama mjui jina, sema tu rais, rais Bwana msaidie. Amechanganyikiwa mtu wa Mungu, haelewi afanye nini. Taifa limekuwa ni mbaya, Bwana Mungu msaidie. Na hata ukiwezekana ulie kiasi. Kanisa la Mungu, kama mtu wa Mungu umenisikiliza, naomba anza kurauka kwa maombi. Hata kama uko na mahitaji, hata kama mtu wa Mungu kwako kuko shwari, na kusii njoo tu tuililie Mungu kwa ajili ya taifa. Alafu wewe ambao umezoea kusema habari ya viongozi, leo kwa mshirika wa Kinani na kuomba, funga mdomo wako kuongea viongozi vibaya. Unamkasirisha Mungu. Kiongozi amekuwa hapo, hata kama unasema aliiba, sawa aliiba, ndio aliiba, aingie kwa uongozi. Sasa kwa shida yako ni nini? Oh, aliiba kura, aliiba kura. Ndio aliiba, na yuko kwa uongozi. Heshimu uongozi. Heshimu kiongozi akiwa kwa kiti. Mpende akiwa kwa kiti. Muombee akiwa kwa kiti. Kama unaweza kumsaidia, mshike mkono msaidie. Leo nimesema kama hivi ningekuwa na nafasi ya kuita wana Citizen na KBC na wengine, ningewaita na leo niko na ujumbe wa taifa. Niko Kinani, lakini nataka kuhubiria taifa la Kenya. Kanisa lisikie. Si mambo ya kusema taifa, ya kusema viongozi, ni wakati wa kuomba. Na hakuna mtu yuko salama Kenya. Hata msepasi ningo nipa kundwa, ndio niko panda na iki. Kaona sekabila na shida iko aisha kama mambeni. Si roho inabadilisha tu. Zinasikia imeshindwa leo kuleta cost mvua imeenda nini? Ni nani? Unaonyeshwa minazi yote imelamishwa hivi. Na watu kwa naona vyombo vinabebwa bebwa, unaambiwa ikifika saa 9 usiku hapa kuna vurugwa. Kwa hivyo watu wa Coast walikuwa wanajipanga waone maji yakiingia kwao, lakini atukuzwe Mungu. Haleluya. Amen. Nimesimama kwa nafasi. Namwambia Mungu vitu sitaki. Na sasa napambana na mafuriko. Ndio nakuita tushirikiane wapendwa, tuponye nchi. Mimi naamini Mungu wa Kinani anasikiaga. Naamini Mungu wa Kinani anasikia. Naamini tukiomba Kinani Mungu atanyamaza. Hata kama tunaomba Kinani, tukiomba Mungu atatusikia. Mungu atubariki.
Mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ninapopitia changamoto, naimba wimbo huu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote.